Okay, mambo.
Poa.
Uko salama?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea. Ndio.
Ah, Lea, una ngozi nzuri sana.
Asante sana.
Unatumia mafuta gani?
Natumia Zoo Collection. Rangi moja mwili mzima.
Rangi moja mwili mzima.
Mwenyewe si unaona?
Naona kabisa, yani ngozi inapendeza, so hongera sana.
Asante.
Sasa Lea, mimi na swali moja kwako, nataka nisikie mtazamo wako ni upi. Na nimesema hii nitauliza wanawake wengi niweze kuona kwa nini pengine nakuwa hivyo. Kwa asilimia kubwa ukifuatilia, warembo wengi wanavutiwa sana na wanaume ambao ni mabad boy. Wale wanaume watata, unakuta mwanaume mtukutu, unajua ana vitu vingi, hajatulia, ana wanawake wengi, ana smoke, anakupiga. Lakini ndio unakuta mwanamke anavutiwa sana na mwanaume namna hiyo. Lakini wale ambao ni wapole wanaume, labda watu wa dini sana, hawazungumzi, wastaarabu, mnakuwa hamwapendi sana, mnapenda mabad boy. Hebu Lea niambie kwa nini pengine inakuwa hivyo? Kuna kipi mnakiona kwa hawa mabad boy?
Mi cha kwanza naweza kusema yani mabad boy wana watu ambao wameumbiwa kwa sababu yao. Unaona? Alafu pia wale wengine ambao ni wapole sijui nini, nao pia wana watu wao ambao Mungu amewaumba kwa ajili yao. Mi kwanza nipende kusema sisi wanawake hatupendi mambo mengi sana. Yaani kwenye mahusiano tunataka tu tutulie, tuwe na mtu ambaye tunamtaka, ambaye tuko naye comfortable. Nimesema hivyo kwa nini? Sababu unajikutana mwanaume ambaye hatumii kilevi, hatumii sigara, yani hana mambo mengi, amenyooka, ameokoka. Yani anakuwa mwanaume ambao anafuatilia kila kitu. Yani mpaka inafika hatua anakuima raha. Yani kwa kitu kadogo tu, sababu muda wote siko vizuri, hatumii kilevi, yani akili zake zinafanya kazi masaa 24. Yani mtu unajikuta kama unakwama kwenye mahusiano. Sisi wanawake tunapenda wale wanaume ambao ni watundu, wanatumia kinini. Kuna muda anaweza akatumia kinywaji chake mkavurugana, ila kesho mkaja mkairekebisha. Yani hatakuwa serious muda wote. Kuna muda tu mtaenjoy maisha, mtapeana mapenzi, kuna muda mtazozana, ila moyo ndio imempenda hivyo, sababu kiukweli hajanyooka vizuri, ila hawanaga mambo mengi. Yani kama mimi kwanza, unakuta mimi na mwanaume ambaye amefanya kama amenyoka sana, amekuwa Mkristo sana, mimi naye hatuendani, hatuwezani.
Mtu wa dini wewe mpendi?
Mi toka ningali mdogo mi nilikuwa sipendi watu wa dini. Ni mimi nilitongozwa na watu wa dini wengi, ila sitaki.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe unaangalia style yangu. Mimi na mtu wa dini wapi? Sema, hata kubali mimi nitoboe pua. Hata kubali niweke tattoo. Hata kubali nitoke kama nimetoka hivi. Ila unakuta bad boy wako anakubali, yani anachukulia simple kawaida, unaweza ukavaa, unaweza ukapiga tattoo, unaweza ukatoboa. Yani tunataka wanaume kama wale. Asije akanibadilisha, yani aingie kwenye maisha yangu aanze kuniambia sitaki hivi, sitaki hivi. Hapo hatuelewana. Ndio kwa maana sisi tunawapenda wale vile vile na tunataka tuendelee nao vile.
Unakuta kuna mwanamke yuko na mpenzi wake, lakini huyo jamaa anampiga sana yule mwanamke, lakini mwanamke haondoki, hawaachani, anazidi kumpenda yule jamaa na anapigwa kila siku. Kwa nini?
Kupigwa kwenye mahusiano haimaanishi kuwa inapunguza mapenzi. Kuna muda mwanamke unapigwa sababu umekosea, umefanya kosa. Yaani hata wale wa dini wanapiga pia wanawake. Ila ukipigwa unaomba ujitambue. Alafu kitu cha pili, moyo ndo unapenda. Sasa wewe unajikuta umeshampenda. Hata akikupiga, hata akikufokea na kufanyia vituko, ni moyo. Yaani mpaka moyo ije ichukie ndo muachane. Mahusiano yani yanachukua muda ya kutengenezwa. Sasa kuna wengine wanahofia tumetengeneza vingi, tumefanya vingi, tuna mipango mengi. Yaani nije nikaacha tu sababu nimepigwa. Tuna imani ya kuwa atakuja kubadilika. Unaona? Sababu pia wazazi wanatufunza, yani kwenye ndoa au kwenye mahusiano ni kuvumiliana. Ila mimi peke yangu kuna vitu ambavyo mimi kwenye ndoa siwezi nikavivumilia. Nikipigwa natakiwa niwe na sababu ya kupigwa. Alinipiga kwa nini? Na isiwe kitu cha kujirudia kila siku. Ila basi kama moyo imeshampenda hivyo, sababu ukiachana, ukitengana sababu alikupiga, unakuta anayeteseka ni wewe. Unaelewa? Atakayeteseka ni mimi sababu alinipiga.
Mimi sasa nikakata mahusiano, ila bado moyo unampenda. Basi naendelea.
Kwa hiyo Lea, leo kwa mfano akatokea mshikaji mmoja, mtu wa dini, mpole, hana mambo mengi, anywi pombe, amekupenda, anataka akuoe, utakubali au utakataa?
Kwanza mwanzo nishawakataaga, sio mmoja au wawili. Alafu pili, mimi nimeshaolewa. Ndiyo, ni mke na ni mama watoto wawili.
Ah, hongera sana.
Asante. Okay.
Shemeji ukoje?
Shemeji ni mtu wa kawaida. Sio Mkristo sana na sio bad boy sana. Yaani ni mtu yuko katikati. Tunaelewana, ni mtu ambaye alinikubali jinsi mimi nilivyo. Wanaume wengine yani anataka aoneshe kuwa wewe haufai sababu unavaa hivi, unavaa hivi. Mimi tu mwanzo tu nilimueleza kuwa mimi mambo ya vitenge kuvaa kwanza atanisamehe. Yaani mimi jinsi nilivyo akanipenda hivyo. Hakuna kitu ambacho alichobadili kwangu. Ameniacha hivyo hivyo kama ninavyotaka. Mwanaume wa dini, muda huu sisi tuko hapa tuna enjoy, tunasherekea. Hawezi akakubalia mwanamke. Yani yeye ataona kama kitu kimoja hivi ambacho hakiwezi kawezekana. Ila kwa sababu ni mtu wa kawaida, anasema nenda Zuu Collection, rafiki yako amekualika, nenda ukahudhurie, kama vile kumsupport, kusapotiana kwenye urafiki. Ndio hicho.
Ni kweli kwamba bad boy wana mapenzi ya dhati kuliko hawa ambao ni wapole? Nimesikia baadhi ya wanawake wakisema kwamba mabad boy wanakuwa na mapenzi sana ya kweli kuliko wale ambao ni wapole wapole. Hiyo unaionaje?
Mimi kitu ninachokipenda kwa wale wa bad boy ni sababu hawanaga unafiki. Anaweza kakupiga ila unafahamu kwa huyu mtu ananipenda. Anaweza kakuchanganya ila unafahamu moyo wake uko kwangu. Sema tu si iwe imekutanika na wakati ambao mmekutana, damu bado inachangamka nini, ndio nakuta anakupiga, ila kiukweli wana mapenzi ya kweli. Kuachana na hao ambao wanajifanya Wakristo sana, wale kidogo wanakufanyizia vitu vibaya sana ila kwa kisiri. Unaona? Mtu anakukosea sana ila siri siri, chini chini. Ila ule anakukosea wazi. Ana mapenzi ya kweli ila basi mtu wote anakosaga. Ila wale sasa wanaojifanya Wakristo wale. Yani wale. Mimi nao kabisa hatuendani.
Lea, asante kwa maoni yako.
Asante. Okay.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Niambie majina yako?
Mimi naitwa Lilian.
Lilian, sawa. Sasa Lily, ningependa kusikia take yako ni ipi. Of course leo nawauliza wanawake hili swali niweze kujua kutoka kwenu kiundani kuna siri gani. Asilimia kubwa ya wanawake utasikia na utaona kwamba wanawapenda sana wanaume mabad boy, wale watukutu, mambo mengi unajua atakuwa na vitu hivi, mambo mengi. Lakini wale ambao ni wanaume wapole, wacha Mungu sana, hawaongei, wanawake wanasema watu wa hivyo hawawakubali, hawawapendi. Wewe ni mwanamke, hebu niambie hili kwanza unalizungumziaje? Alafu labda unaweza kutuambia pengine mnaona nini kwa mabad boy na kuamua kuwapenda zaidi kuliko wale ambao ni wapole na wacha Mungu zaidi.
Sasa mimi siwezi kujua wao wanawapendea kitu gani au ma bad boys. Lakini mimi binafsi au sio type zangu. Mimi napenda mwanaume ambaye watulivu, matured, wenye akili. Yaani napenda wanaume fulani waliotulia. Kwa hiyo sijui wao wanawapenda, labda wanakuwa wanapenda ule uchizi. Si unajua wanawake wengine wanapenda ule uchizi, labda watakaa, watapopo, yaani si unajua kuna uchizi fulani kwenye mahusiano eh? Labda wanakuwa wanavutiwa na hivyo. Kwa sababu mimi siwezi kujua wanapendea kitu gani hivyo, kwa sababu mimi sio type zangu. Ehe.
Ushawahi kusikia lakini
Watu wengine wanakuwa wanaona kama hawa wanaume wengine ambao watulivu wanawaboa labda hivyo, kuna namna wanapenda kwenye mahusiano yao wawe labda kwa wanavutiwa, sijui wanavutiwa nini, lakini mimi sio type zangu, so siwezi kujua.
Isha kutokea pengine ukafuatwa na bad boy akawa na kuapproach kwa sababu ni bad boy ikawa ngumu kuwa naye?
Mara nyingi sana tu.
Na hawa ambao unasema ni type yako ni wapole wa vipi yani? Maana upole una grade pia.
Yaani sio mwanaume mpole kwamba mjinga, sio. No, yani mwanaume anakuwa mtulivu yani.
Yaani mtu mtulivu, hana makelele, hana shida, mtulivu, akili, yani hana mambo ya hivyo bad boy nini, mabangi manini.
Lakini hata wao mabad boy nao ni watafutaji pia na wako timamu kichwani.
Wapo wengine wanakuwa timamu. Wapo.
Wale wacha Mungu sana kwako vipi?
Sawa, mimi mwenyewe namcha Mungu. Kwa hiyo nikipata mcha Mungu mwenzangu nakuwa vibe tu.
Bado sijajua hawa ambao wanawapenda mabad boy kuna kitu gani ambacho
Vinawavutia, labda siwezi jua wanavutiwa na nini, labda huo bad boy wao wanapokuwa machizichizi hivyo nini, labda ndo wanafurahia hivyo. Sasa sijawahi kuwa na mwanaume wa hivyo, sasa siwezi kujua.
wanataka wapole, wastaarabu fulani,
Yani napenda mwanaume makini, sijui niseme mtulivu, yani akili zimetulia, hana mambo mengi. Sio mtu wa maekaeka.
hanywi,
Kunywa anywe, kunywa sio shida, sio avute.
kusmoke,
Sio shida hiyo.
wasipitilize sana. Sawa, asante kwa mtazamo wako.
Haya, nashukuru. Asante.